Connected.
Harmonize aliachia single, ni moja kati ya track ambayo ilisubiriwa kwa hamu kwa kile ambacho alikifanya kuweka bango kwamba single again, sehemu ambayo aliweka bango ndio sehemu ambayo aliweka bango la kumwomba msamaha Kajala Masanja. Karibu, mimi naitwa Dylan, hii ni Connected ya About Bongo TV. Kuna ujumbe ambao Harmonize ameuambatanisha na clip ambayo Esma Platnumz alikuwa akiimba wimbo wa Harmonize huo ambao unaitwa Single Again. Unafahamu kwamba Esma ameachana na Msizwa na Harmonize ameachana na Kajala, si ndio? Sasa story kubwa ni kwamba kwa nini Esma ametumia wimbo huo kutoa ujumbe wake kwamba yupo single, asitumie wimbo mwingine wowote. Lakini pia kwa nini Harmonize amempost Esma Platnumz na kuambatanisha maneno haya hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta, kwenye posti zake amempost Esma akiwa anaimba wimbo huo. Esma alikuwa kwenye gari kama ambavyo unaona hapo, sauti ikawa inasikika wimbo huo wa Harmonize mpya, alafu Harmonize akaambatanisha na kusema kwamba do people look better when they are single. Anasema kwamba watu wanaonekana wako vizuri au akiwa akimaanisha kwamba warembo wanaonekana vizuri zaidi kipindi ambacho wanakuwa single, akimaanisha kwamba Esma Platnumz anaonekana mrembo zaidi akiwa yupo single. Sasa maneno haya hapa ambayo yameambatanisha Harmonize yameletwa vichwa tofauti vya habari kwa mashabiki pamoja na wapenda muziki na wapenda burudani kwa ujumla. Hichi kipande Esma alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amekiposti hicho kipande na akawa anaimba wimbo huo wa Harmonize ambao unaitwa Single Again. Kiuhalisia ni kweli yupo single na Harmonize yupo single. Sasa baada ya Esma kushare hicho hapo kipande, Harmonize alichukua na yeye akashare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba do people look better when they are single. Watu wanaonekana wako bora zaidi, wako vizuri zaidi wanapokuwa wapo single. Akamtag pale Esma Platnumz. Reaction za mashabiki ni hizi hapa. Anasema kwamba ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani huyu ni Esma Platnumz, ila ukiangalia kwa makini utagundua ni yeye kweli. Huyu ameweka utani fulani. Huyu mwingine anasema au tumuoe huyo afu Mondi awe shemeji yetu kaka. Umeona? Huyu dada hii wimbo ameimba kwa hisia mno, hata sijui nini kimemkuta. Mwe dunia hii. Huyu ni Mr. Mwanya. Huyu amesema hamo huo ni mtego, shauri yako. Amemwambia Harmonize huyo Esma hana unafiki, wanamkubali sana, sema tu hawawezi kusema, watakosa ugali. Ameandika hivyo. Huna kinyongo Makonde. Oya Konde tumchukue huyu alafu Kilandage awe shemeji. Kama vipi oa huyu. Konde mswati, mtoto analilia wembe huyo. Konde boy ni kama maji, usipoyaoga utakunywa. Timu jeshi tujuane. Ameandika hivyo. Sasa reactions za mashabiki ni kwamba Harmonize amchukue Esma alafu waoane. Yaani mashabiki wao wanachotaka ni kwamba Harmonize awe katika mahusiano na Esma Platnumz kutokana na hichi kipande ambacho amekishare Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yupo single sasa hivi, hana mwanaume, na vile vile Harmonize unafahamu kwamba hana mwanamke. Kwa hiyo mashabiki wanatamani kuona kwamba Esma awe katika mahusiano na Harmonize. Huyu muhuni Harmonize hawezi kuwa single, anatupiga na kitu kizito na kubariki sana mkuu. Wa lazima Harmonize. Furaha ni kama hiyo sana. Pendana kama dada, dada na kaka. Asante kwa posti hii. Ameandika hivyo huyo. Mwingine amesema goma kali, hata kakako atakuwa alicheza kisela. Umeona? Anamwambia kwamba hii ngoma ni kali, hata kakake Esma ambaye ni Diamond Platnumz atakuwa ameicheza hiyo ngoma sana. Hivi kweli una kila kitu, sio mwili sio pesa, ila haya mapenzi. Ameandika hivyo. Makonde sema anatupa furaha sana. Harmonize, hivi kweli upo single? Anamuuliza hivyo, upo single woyo. Huyu mwingine amesema unaongeza chumvi kidondani. Amesema hivyo kwamba Harmonize anaongeza chumvi kwenye kidonda. Reactions za mashabiki wengi ni kwamba kutamani Esma awe katika mahusiano na Harmonize, Harmonize awe katika mahusiano na Esma, alafu pia shemeji awe ni Diamond Platnumz. Hizo ndo reactions za comment nyingi, mashabiki wengi wameenda kuandika hivyo kutokana na hichi ambacho amekishare Esma Platnumz kuna ukurasa wake na wa Instagram na Harmonize kureposti kwa kuandika kwamba do people look better when they are single. Watu wanaonekana bora sana wanapokuwa single. Upo single kweli? Nasikia uchungu. Macho yangu yanaumwa, macho yangu yanauma, macho yangu yanaumwa, au ni kweli ninayoyaona? Everyone won't stop listening good sound. No need of team. Kaingia kwenye mfumo, wanakubaliki sio ati. Umeona reactions za wengi ni kwamba WCB au familia ya Wasafi wanakubaliki nyimbo za Harmonize, lakini pia mashabiki wanataka kuona kwamba Esma yupo katika mahusiano na Harmonize kwa sababu wote wapo single. Wewe comment yako ni ipi? Niandikia kwenye comment uniambie ushauri wako ni upi, lakini pia unamshauri nini Esma? Unamshauri nini Harmonize kwa sababu Harmonize yupo single, Esma yupo single. Ni kweli kile ambacho nakisema mashabiki kwamba waingie katika mahusiano, ni kweli wewe unacho umekifurahia au kwa upande wako umekionaje? Mimi naitwa Dylan, subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, alafu pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu.
About Bongo TV.